Lengo kubwa ni nini na ni kwa sababu gani wanatembea na mavazi meusi? Ndugu zangu watu wa Moshi, nataka niwaeleze kwamba haya yote yanatengenezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tushikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu wala tusifarakiane. Ndugu zangu, na pia vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu sawa sawa basi nifuateni mimi. Yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atampendeni nyinyi. Imamu Hussein ni nani? Imamu Hussein ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mjukuu wa mtume wetu Muhammad. Hivyo tuko katika huzuni ya kusikitika msiba huu adhimu, tunatembea na kudhihirisha mioyo yetu kwamba tunamkubali Al-Imam al-Hussein, mjukuu wa Mtume Muhammad. Hivyo ndugu zangu, sote tunapokuwa tukitembea hivi, tunatembea kwa mazingira ya kwamba watu watambue kwamba huyu Al-Imam al-Hussein mjukuu wa Mtume, kijana huyu ni yule ambaye alikuwa amehakikisha ya kwamba anaepukana na kuitenga ile kitu kinachoitwa dhuluma, kwamba watu hawako tayari kuhakikisha udhalimu unaenea katika nchi, hawako tayari kuhakikisha ulimwengu unaharibika.
Na wale ambao si Waislamu, tunapenda kueleza, lazima mkiwa mnaangalia msafara huu mbele yenu, kila mtu anajiuliza hawa wanapita barabarani kwa sababu gani? Kwa hiyo tunapenda kuwapa taarifa ya kwamba tunapita barabarani tukiwa tumevaa mavazi meusi, ni ishara ya kuonesha kuwa ni giza nene limetawala katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muhammad wa ali, kwa kuuawa kikatili ndani ya mwaka wa 61 Hijiria tarehe 10, na walianza kupata msukosuko, kunyimwa maji ambaye mwanadamu haifai kunyimwa maji, lakini nyumba ya Mtume ilikuwa inanyimwa maji ya mto Furat, bora wapewe wanyama aina ya nguruwe pamoja na mbwa, lakini nyumba ya Mtume ilinyimwa maji hayo kuanzia siku ya 7 mpaka leo hii. Na ndio maana tumetoka sisi Waislamu ambao ni wa madhehebu ya Kishia Ithna Asharia, wafuasi wa maimamu 12, tumetoka kulaani mauaji ya kikatili yaliyofanyika katika nyumba ya Mtume kwa kuuawa al-Imam al-Hussein na maswahaba zake pamoja na watu ambao walijitoa kwa ajili ya kumtetea al-Imam Hussein. Imam Hussein alitoka kwa ajili ya kwenda kutetea utu wa mwanadamu, na ndiyo maana leo sisi tumetoka pia kumuunga mkono Aba Abdullah pale aliposema hal min nasiri yansurna, hivi ni nani ambaye atakayeweza kutunusuru? Na sisi Waislamu wa madhehebu ya Kishia tumetoka kuonyesha kuwa tunalaani hayo mauaji, na si kwamba tunapopita barabarani ukaambiwa sisi tumwabudu al-Imam al-Hussein. Mashia tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ambaye atakayekuambia tunamwabudu Imam Hussein kwa kutoka hivi, si kweli. Mtume mwenyewe anasema katika maneno yake, anasema Husainu minni wa ana min Husain, Husaini anatokana na mimi nami ninatokana na Husain. Mtamshangaa unamkuta Muislamu anamchukia Imam Hussein au anachukia Waislamu wa madhehebu ya Kishia Wanavyotoka masiku kama haya, na mwingine kusema kuwa mashia wanamwabudu Hussein. Kwa hiyo ewe ndugu yangu ambaye unatutazama, si kweli sisi tunamwabudu Hussein. Sisi tunapata kama alivyosema al-Imam Hussein, yeye anatoka kwenda Karbala kwa ajili ya kutetea utu wa mwanadamu. Haendi kwa shari wala kiburi wala ufisadi, anaenda kwa ajili ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, na anaenda kwa ajili ya kufata mwenendo wa babu yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kwa hiyo watu ambao mnatutazama, mkitaka zaidi kujua yote, ni vizuri zaidi mkaweza kusogea katika msikiti wa Koja ili muweze kupata elimu zaidi, na madarasa zetu mtapata elimu zaidi. Husaini ni mjukuu wa mtume, wala Husaini sio mtume wala atumwabudu. Wassalamu alaikum.
Alladhina khalau min qablikum, ile hali ya kwamba haijawafika yale ambayo yaliyowafika wale ambao waliokuwa kabla yenu. Massatuhum alba'sa'u wadharra'u wazulzilu, walipata udhia, walipata majanga, walipata matatizo, wakatikiswa tikiswa, hata yaqula rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wale ambao waliokuwepo naye, wale wafuasi wake wakasema kwamba mata nasrullah, lini itatufika nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alkalimatu almashhura lilimam al-Husayn alayhi salam.
Sikika kwamba yeye anatoka sidhuluma Isaka. Imamu alitamka kwa kinywa akisikika kwamba yeye anatoka si dhuluma kuisaka, ila analazimika mambo sawa kuyaweka, ila analazimika mambo sawa kuyaweka. Yazidi amelanika dini asije ikika ya Husainu Ubuka ajannani ya Husainu Ubuka ajannani ya Husainu Jannani. Husaini aliyasema maneno ya shujaa, yani isiposimama hadi mimi kuuawa. Husaini aliyasema maneno ya kishujaa, yani isiposimama hadi mimi kuuawa. Basi ejipanga maisha yangu chukua.